We ndetela kasumbi pa we. We nilete kakiti bwana. Weka hapo. Toka. Yeah. Wajukuu zangu, hamjambo. Leo tumekusanyika hapa, nataka kuongea nanyi baadhi ya mambo. Si mnaona babu wenu umri wangu nimezeka. Hey, basi naanza na wasichana. Mambo mnayofanya vyuoni hayana maana. Maisha mnafeki sana na pia mnaongoza kwa kutoa mimba. Sikilizeni, dunia adaa, ulimwengu shujaa, mnachotaka mtapata. Hey, yote 9 10 na nyuma, wengine mnajiuza. We kumbuka nyumbani, angalia wazazi, ridhika na maisha. We ayo mawigi, makucha, makope yasikufanye ukaanza kudanga. Wengine urembo na wachanganye, wengine kutwa mnashinda Insta, wengine kusoma hapana. Unajua ukifeli utazini na lecture. Sikia, hilo tunda lako ndio utu wako, jaribu kutunza. Hey, kumpa kila mtu thamani na shuka na umri unakwenda. Msije kusema huyu babu ananongwa, hapana. La kusema lazima nitasema sababu. Mnapolalia saa hizi ndo hapo nilipoamkia. Tofauti ni kwamba saa hizi mnaita kudanga, zamani tuliita umalaya. Mtu ameenda kutafuta sponsor, zamani tulisema ameenda kujiuza. We wakati unaomba 100K ili uende kusuka, we mwenzako anaomba 100K afanye japo biashara. Chagua mwenyewe kuwa mwanamke wa kuolewa au mwanamke wa kutumika. Siri, wanaume siku hizi wajanja wana wabeti kama mkeka. Ni mnamjua mjukuu wangu Shilole ya Gunga, yule kwangu ni bonge la mwamba. Kuna mwaka alipata mimba mazingira ambayo yanatatanisha, lakini akasema siwezi kutoa. Mungu Baba yeye ndo anapanga, katangaza muweze jifunza. Sidhani kama kuna kitu mlijifunza. Yeah. Wanaume tutaongea kikao cha jioni. Nimeongea na mabibi zangu, sasa hizi ngoja niongee na wajukuu zangu majaji. Wo. Wajukuu zangu.